Yo, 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 yo. Ae.
Yesu, lazima wakae vizuri kwa jina la Yesu. Oh, nguo zao wakikaa lazima ulikuwa unaninunulia, umeniacha kwa kweli. Watu wakamshukuru kwenye koo lake, ondoka, achia, achia, achia.
Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vya shangwe. Asante Baba, asante Mfalme wa amani, unaweza kutenda katikati yetu Bwana, unaweza katikati yetu Bwana. Anatulinda, anatuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Nataka nikukumbushe kwamba safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Sisi ni wasafiri tunaelekea mbinguni. Safari yetu ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Tunahitaji msaada wa Mungu katikati yetu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ili safari yetu iweze kukaa sawa. Tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu, atatutetea, atatupigania, atatuongoza, atatuweka panapo nafasi. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nimesimamishwa na Roho Mtakatifu mahali hapa kuleta ujumbe neno la Mungu. Tunaposimama wakati huu, neno la Mungu linasema kwamba mavazi ya utakaso, mavazi ya utakaso wa kiroho, mavazi ya utakaso ya kiroho. Wiki nzima hii tumekuwa na maombi ya utakaso. Tulianza na utakaso wa nywele zako, namna ambavyo madhabahu zilikamata nywele zako kwenye maisha yako ulipozaliwa. Wengine zilichukuliwa ulipozaliwa, zilichukuliwa na mimi, zilipelekwa kwenye madhabahu nyingine, na tunaona madhara makubwa yalitokea kwenye familia, walirithi magonjwa, kulikuwa na changamoto, tuliona haya yote. Pia tukaendelea na ujumbe huu tunaposema utakaso umebeba maeneo mengi sana, lakini neno la Mungu linasema kwamba mavazi ya utakaso wa kiroho. Tunaposema mavazi ni hizo nguo ulizovaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu mwenyewe alivaa nguo zenye utukufu wa Mungu, alivaa nguo zenye utukufu wa Mungu. Tunaposema utakaso ni maisha yako kwa ujumla, muonekano wa ndani mpaka ule wa nje. Ndio maana kuna wakati mwingine mtu anaota ndoto yuko kwenye maji machafu, afu nguo zake zimechafuka, au amevaa nguo chafu sana, kwamba katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinatengenezwa kupitia mavazi yako. Unapoonekana katika ulimwengu wa roho, huyu mtu anaota ndoto, mara anaingia kwenye maji machafu, mara nguo imechanika, au nguo fupi, anaona aibu, kanguo kafupi, anatembea kwa watu, anashindwa kupita mbele za watu. Hiyo ni roho ya aibu. Lazima tujue namna ambavyo hizi ndoto zinaweza kupita kwenye mavazi yako kuonyesha wazi kwamba ni roho ya aibu. Lakini tuangalie namna ambavyo mavazi ya Yesu yalikuwa na thamani kubwa sana mbele zake. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na mstari wa pili tutaona mavazi ya Yesu. Mathayo 17 na ile sura ule mstari wa pili. Mathayo ile sura 17 mstari wa pili, neno la Mungu linasema maneno haya. Tutaona namna ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kuwa pamoja nasi Na kutupigania katika eneo hili, na tunaamini kwamba ataendelea kusimama katika eneo hili. Neno linasema hivi katika Mathayo 17 sura 17 mstari wa inasema hivi: akaigeuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Sikia, anasema akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo mavazi ya Yesu yaligeuka kuwa mng'ao, yakaonyesha nuru kubwa sana, yakaonyesha namna ambavyo alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Anasema mavazi yake yaling'aa mno alipokuwa na wanafunzi wake, mavazi yake yaling'aa, wakashangaa, yakawa kama nuru. Maana utukufu wa Mungu ulikuwa ndani yake mpaka mwonekano wa mavazi aliyokuwa ameyavaa. Aliyembeba Yesu anakuwa na nuru ndani, anakuwa na nuru kwenye mavazi. Mavazi yake yanang'aa. Naposema mavazi ya kiroho ni utakatifu, anaishi maisha matakatifu. Mavazi ya kiroho, wapendwa, ni utakatifu. Sikia, hatuwezi kwenda mbinguni kama hatuna utakatifu. Hatuwezi kuona uzima wa milele kama hatuna utakatifu. Hatuwezi kumwona Yesu kama hatuna utakatifu. Hauwezi kubarikiwa ukiwa unaomba kama huna utakatifu. Mavazi yako yakioshwa na damu ya mwana kondoo, kila utakaloliomba Mungu atakusaidia. Sikia nikwambie, Mungu hana mpango na mtu mwenye maombi mengi yasiyokuwa matakatifu. Sikia, Mungu hana mpango na mtu mwenye maombi mengi kama hana utakatifu ndani yake. Anasema hivi, dhambi zetu zimetufarakanisha na yeye, asitusikie kabisa. Anakuwa mbali pamoja na mtu huyu. Sikia, mahusiano makubwa tulionayo katika kupata baraka, mahusiano ya kwanza, Yesu awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, ndipo akupe cha kwake. Sikia, huwezi kupewa kitu na mtu kama una mahusiano naye. Lazima mtakuwa na mahusiano na rafiki yako, ukimweleza shida yako lazima atakusaidia. Kwa lazima Yesu awe msaada kwako, awe na mahusiano mazuri. Leo mahusiano yakikatika na mtu fulani, kuna vitu utavikosa kwa sababu tayari kumekuwa na shida. Kwa vivyo hivyo katika kutafuta uso wa Mungu, katika kuomba mambo haya ya ulimwengu tulionayo au changamoto za maisha, tunahitaji fedha, tunahitaji kuponywa, tunahitaji kuinuliwa kiuchumi, kiroho na kiafya katika maeneo haya. Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka tuwe na mahusiano na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema Yesu alikuwa ana nuru. Mathayo 23 nasema, Mathayo 23 nasema, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Sura yake ilikuwa kama nini? Kama umeme, na mavazi yake yalikuwa kama theluji. Huyu Yesu mwana wa Mungu aliye hai alikuwa amebeba utukufu wake. Sikia, ukishakiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, ina maana kwamba wewe umebeba sura ya Yesu, umebeba maisha ya uhalisia wa Yesu. Wakikuona wanasema hata mavazi yake yanafanana na Yesu. Ukiongea, hata kuongea kwako kunafanana nani? Na Yesu. Kila kitu chako kimetakaswa, maisha yako yametakaswa kwa kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Hilo tumejaribu kuangalia namna ambavyo Yesu mwenyewe ndiyo muasisi wa mavazi ya utakatifu. Kisha sisi alipokombolewa pale msalabani, alipoteswa pale msalabani, akatukomboa sisi ili tuweze kukombolewa katika dhambi na hatimaye kuvishwa haya mavazi meupe. Sasa katika ulimwengu wa roho mavazi yanaashiria nini? Mavazi katika ulimwengu wa damu na nyama, kwanza yanakusitiri, yanasitiri. Kama tulivyoumbwa, lazima mwili uvae mavazi. Sasa katika kusitiri huko yanatunza heshima yako. Mavazi kimwili yanasitiri na hutunza nini? Heshima. Hamna jambo litakaloenda. Umepiga pamba yako sawa, unang'aa vizuri, lakini shetani amekuvisha mavazi mengine juu ya mavazi mengine. Unashangaa mtu huyu hana progress,
Kila anachofanya anadharauliwa, haonekani kama yupo. Aliyechafuliwa mavazi kiroho katika ulimwengu wa giza huwa haonekani. Anaweza asionekane kwa mtoto wake, asionekane kwa mume wake, asionekane kwa marafiki, asionekane kwenye kazi. Unafanya kazi kwa bidii, lakini kazi yako haionekani, maana umechafuliwa mavazi yako. Maana ulishachafuliwa, umevaa nguo nyingine. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu umebebeshwa, kuna roho umebebeshwa, roho ya kunuka. Kila anayekuona anatamani akuache, asiendelee kuongea na wewe. Kila anachoongea anaona kwamba wewe ni upuuzi unachoongea. Maana katika ulimwengu wa roho, jamani, ulimwengu wa roho na mambo ya ajabu sana. Ameshavishwa mavazi ya kipepo, alianza kuota kwenye ndoto nguo chafu, ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliyefuata nguo zake anatembea akiwa mtupu mbele za wazazi au kwa watu wanaoheshimu, kwamba hiyo ni roho ya nini? Ya aibu. Usipofuta hizo roho utashangaa unapata aibu kwenye familia. Hizo ni roho ambazo shetani anazitumia za kusababisha aibu kwenye maisha yako. Sasa unajua nimeota vibaya sana. Nimeota natembea mbele ya wazazi wangu nikaanza kuona aibu. Yaani sitaki hata kukumbuka hiyo ndoto. Sitaki hata kuisikia kabisa. Yaani nimeota vitu vya ajabu leo, sikia nikwambie kuna kitu kinakuja cha aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine walivishwa mavazi ya harusi. Anafunga ndoa katika ulimwengu wa roho giza, ila sura ya yule anayefunga naye ndoa hamuoni. Hayo yanaitwa spiritual husband, majini mahaba, au spiritual wife, majini ya kike. Kwa hiyo anashangaa anafunga ndoa na mtu aliyepiga suti vizuri, akidhani kwamba labda sasa anaenda kupata upako wa kwenda kumwona, kumbe katika ulimwengu wa roho kafunga ndoa na jini mahaba, na anaona amevaa shera kabisa. Na hata wengine waliota live wako baharini, anafunga ndoa akiwa baharini, au amekaa mahali fulani amepewa nguo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wachawi wana mavazi yao katika ulimwengu wa roho wa giza, wanavaa vitambaa vyekundu na nguo nyeusi. Yakiweza kuambia nguo nyeusi na nguo nyekundu, kwamba nguo nyeusi kwamba utaishi kwenye darkness, wewe ni mwana wa giza all the time, kwamba wewe umeingia kwenye giza milele. Na hii rangi nyekundu kwamba sisi ni ufalme hatari, kwamba wao wana ufalme hatari katika ulimwengu wa nini? Wa roho, katika uchawi. Kwa ni muhimu sana kujua namna ambavyo tunapaswa kusimama kwenye ile eneo. Kuna wakati mwingine unaota mavazi ambayo huyaelewi. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa yale mavazi yanafanya kazi. Anyway, jambo jingine, mavazi ya mtu aliyetwaliwa kwenye maisha haya tunagawana. Mavazi ya mtu aliyekufa, alafu inafika siku wanafamilia wanagawana, mwenye kuchukua suti haya, mwenye kuchukua kitenge haya. Simaanishi, au unajua pagumu hapo eh? Si pagumu eh? Afu aliyefariki ni baba yako, ni mama yako, au ni mdogo wako, ni ndugu wa familia. Sikia, ulizaliwa wewe kwa nafasi yako. Baba ni baba, mama ni mama. Ndio maana utaenda mbinguni mwenyewe, unaomba mwenyewe, maisha yako mwenyewe. Heshima ya baba ipo pale pale, heshima ya mama iko pale pale. Sikia, simaanishi kwamba, sikia, mavazi hubeba roho za mtu. Mavazi yanabeba tabia za mtu. Ndio maana unaona kwamba wazee wa zamani walipokuwa na miungu yao, tulikuwa tunaambiwa kwamba kusanyeni hizo nguo msitupe nje, hizo lilo gauni lilopasuka na hiyo kaptula ya shule iliyopasuka, hebu kusanyeni kwenye hicho kiroba au kwenye lile tenga. Baadaye mzazi anaenda kuwasha mafuta, anaweka mafuta taa, anapiga kiberiti, yale mambo yanafanya nini?
Yanachoma moto kwa sababu gani? Sababu mavazi yako yamebeba maisha yako. Sababu kuna wakati mwingine watachukua mavazi yako, wataenda kuyapigia kura, watafanyia, wataingiza kwenye kompyuta zao za kipepo, watapata taarifa zako. Kwa hiyo wanapovaa mavazi yamebeba maisha yako, yamebeba mwili wako, yamebeba kioo cha maisha yako. Wakienda kuweka, ndio maana nasema leta hata kipande kidogo tu cha kitenge chake, kata tu, we kata hata kidogo tu cha kipande, tutampata. Nguo imepelekwa kwa kupate wewe. Kwa lugha nyingine, yanabeba taswira ya maisha yako. Kwa hiyo muhimu sana kuangalia amefariki, lakini mzazi au baba au mama, inafika sasa tunagawana nguo. Zile nguo hazifanyiwi ibada, hazitakaswi, haziombewi. Kama hili jamani, kwa linalewa baa, mwana uhakika ukivaa utabeba roho ya baa ya ulevi. Anakasirika kwanza kwa sababu ya roho yake mbaya. Hata kama akivaa nguo nzuri hapendezi, shepu inazidi kuharibika. Maana akiwa na roho mbaya shepu inaisha, nyama zinakujamana, ataitoa wapi shepu ya kupendezesha nguo zake? Kwa jina la Yesu, waliotakaswa na damu ya Yesu lazima wakae vizuri kwa jina la Yesu. Oh, nguo zao wakikaa lazima zipendeze. Yule mwenye roho mbaya ananyauka, akivaa gauni au akivaa suruali inafunga na mkanda mafundo, utafikiri kiuno cha sisimizi, maana maisha yake ni roho mbaya. Acha tupendeze kwa jina la Yesu. Waambie napendeza kwa jina la Yesu. Napendeza kiroho na kimwili kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lazima mavazi yako yabarikiwe, kila utakalolifanya liwe super. Lakini nataka nikwambie kwamba yako mavazi tunasubiriwa kwayo. Baada ya maisha haya, Biblia inatueleza hapa duniani hatuna mji udumuo, sisi wote ni wasafiri, kila mmoja kwa wakati wake na majira yake. Iko siku kizazi chetu kitafutika, watakuja wengine. Na kama umepata fursa hii ya kusimama kwa Bwana wa mabwana, fanya kazi ya Bwana ungali hai. Siku zinatoweka, miaka inaenda. Hebu tufanye kazi ya Bwana Yesu kwa bidii, ili utakapofika kwa Baba ukiwa na mavazi meupe, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mwombaji. Haleluya! Hakika useme nimepiga kazi duniani. Sikia nikwambie, siku moja nikaelezwa mambo magumu sana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaeleza mambo magumu sana. Akaniambia mtu anapotwaliwa katika maisha haya ya ulimwengu wa damu na nyama, anapokufa kwa maana roho yake huwa inakuwepo, inaangalia mandhari, kwa sababu mwili haufi siku moja. Kwa hiyo zile taarifa zako zote, kama ulifanya mazuri, utaonyeshwa mazuri yako yote duniani mpaka mwili wako utapoingizwa wapi? Kaburini. Ile picha inafutika. Kama ulifanya mema, Mungu anakuambia sasa ingia hapo kapumzike. Nimekuonyesha yale mazuri uliyofanya duniani, ulimsaidia wajane na yatima. Angalia watu wanavyokulilia leo. Umetenganishwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini huwezi kuwa na communication ya kuongea, lakini kitu fulani unakiona, kila kinachoendelea unakiona. Hiyo Mungu anatupa favor ya kuonyesha namna heshima yako ya mwili wako uliovaa mavazi mazuri, ulivyomtumikia Mungu kwa uaminifu. Sasa mimi ndio mimi, lakini huwezi kucommunicate nao. So unasikia raha, maana mavazi yako ni meupe, huna huzuni, unasikia raha, unasema hakika nimefanya kazi. Wakati watoto wangu wanalia, mama analia, jamaa analia, rafiki wanalia, ndugu analia, wanasema
Jua mahali ambapo niko kwenye raha, ninabembelezwa na Yesu. Oh, anaonyesha watu wanalia, anasema lakini angalia mwanangu, ulifanya mazuri, angalia haya mazuri ndio yamefuatana na wewe.
Siku moja kulikuwa na mlevi mmoja amekufa mahali.
Sasa wakati wanaaga walikuja walevi,
kumbe ameficha bia kwenye nini? Kwenye mfuko.
Wakati wa
akachukua chupa yake akamwagia juu.
Tulikuwa tunakunywa pamoja jamani, umeniacha, ulikuwa unaninunulia, umeniacha kwa kweli. Watu wakamshtua kule.
Yaani hiyo ndio taarifa na matendo aliondoka na alikufa akiwa ana drive gari amefanya nini? Amelewa.
Kwa aliondoka na taarifa ya mavazi yake na uovu wake. Kwa hawa walioko duniani
wanaonyesha taarifa zake alizokuwa nazo. Tulikuwa tunakunywa pamoja, kwa tunafanya hichi na hichi, umeniacha, bali ndio yale aliondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako utakumbukwa kwa yapi? Bwana Yesu asifiwe. Ili mavazi yako yawe meupe, utakumbukwa kwa yapi? Ishi maisha matakatifu. Mahali pa kusaidia, kama Mungu amekupa uwezo kusaidia, saidia. Mahali umesikia kumsapoti, msapoti. Mahali umesikia kuna msaada wa maombi, mfanyie maombi. Kama unahitaji kumpa nguo, mpe nguo, na usimpe nguo ya zamani, mnunulie. Mimi nachukia sana watu wanaenda kuwapa wajane na yatima, analetea mitumba ya nguo au nguo ambazo tumezivaa tunazibeba, hebu kusanyeni, kusanyeni, tunawapelekea wahitaji. Hiyo ni laana. Na wengine kanisa wanasangaza kabisa, kama una nguo ambazo umeziweka kabatini, hebu zikusanyeni.
Sikia nikwambie, kwa nini umpelekee mhitaji kitu ambacho wewe ukitaki?
Hivi niko sahihi? Ni makosa, sio ni makosa. Naomba nikuingie kwenye akili hiyo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Hilo liingie kwenye akili leo. Kuchukua nguo zilizochakaa na kuona ni vyema mpelekee mhitaji ni makosa makubwa sana. Ingia mfukoni, hiyo ndio sadaka yako. Nunua nguo nzuri, mpelekee.
Kwa nini yeye avae zilizochakaa, wewe unavaa nzuri? Huo sio upendo.
Huo sio upendo na sio upendo. Beba mavazi mazuri, nunua kitu kizuri, kama ni kipya, mwambie hichi ni kipya, nimekununulia, hii ni zawadi yangu, nimekuletea, uvae.
Wakati sasa tunapoingia katika maombi haya, naomba tusimame kwa ajili ya kuingia kwenye maombi. Praise team, naomba tusogee mbele kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kuingia kwenye maombi ya toba.
Yaachie, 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 yaachie. Kila mavazi yaliyonivisha ninayateketeza kwa damu yako Yesu, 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 kwa damu yako Yesu. Ninavua kila mavazi, ninavua kila mavazi, ninavua kila mavazi, ninavua kila mavazi walionivisha mavazi ya aibu, ninayavua kwa damu ya Yesu. Umasikini, magonjwa, ninavua kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
Nyosha mikono yako juu sahihi. Kuna watu watatu wamevishwa mavazi ambayo sio sahihi, na hayo mavazi yanatesa kwenye maisha yao. Haya mavazi nahitaji kuyavua sasa kabisa.
Ninayavua kwa damu ya Yesu. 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 Haya, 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 mzimu, wewe roho mzimu, achia. Achia. Wewe bibi ndio umevisha mavazi haya. Haya, mavazi haya tunayavua, ninayavua, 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 ninayavua kwa damu ya Yesu. Ninayavua kwa damu ya Yesu. Ninavua haya mavazi, ninayavua, yakuachie, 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 yakuachie kwa damu ya Yesu hai. Ninavua haya mavazi, yakuachie kuanzia leo kwa damu ya Yesu hai. Na chilo ukombozi na mavazi ya kiroho. Kwa hiyo umekamata koo lake, umekamata koo lake. Huko ndiko uliposha mavazi yake, mavazi ya kwenye koo. Ondoka kwenye koo, ondoka kwenye koo, ondoka kwenye koo, ondoka kwenye koo, ondoka kwenye koo lake, ondoka kwenye koo lake, ondoka kwenye koo lake, ondoka kwenye koo lake, ondoka, achia, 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 achia koo lake, achia koo lake na kwenye kifua. Hiyo pilipili ya kipepo mleke kwenye kifua, hiyo pilipili ya kipepo mleke kwenye kifua. Mavazi ya magonjwa inaamuru iachie, inaamuru iachie. Out! Achia, achia maisha yake, achia maisha yake,